Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote pamoja na Zari the Boss Lady pamoja na Tiffah.
Mama Dangote. Mjukuu wake Mama Dangote. Mjukuu wa Mama Dangote Tiffah.
Mjukuu wa Mama Dangote bwana Tiffah.
Zari the Boss Lady bado watu na timu Zari wanaamini kwamba yeye ndo atakuja kuolewa. Atakuja kuolewa na atakuwa mke wa halali wa Mondi.
Mke halali, sio mke wa halali.
Lakini mke halali wa halali.
Okay.
Kwa hiyo yeye watu wanatumaini hivyo, wanaamini hivyo kwamba one day itakuja iwe hivyo, lakini wengi wanasema kwamba haiwezekani.
Wacha tusubirie.
Ya, kwa sababu sisi tuweze kupinga, inabidi tuweze kukubali, tusikize tu maoni ya watu wawili afu tuangalie, je, hii kweli inakuja?
Mara tu tukakubali.
Na wasema basi acha tuone, acha tupe muda, kwa sababu muda na wenyewe pia una nafasi yake kubwa sana.
Kweli kweli.
Unaamua kwamba huu muda umefika, kwa Zari kweli ameweza kupata bahati ya kuolewa na Diamond Platnumz.
Diamond. E bwana Zari, naona hapa yeye bwana amekuja kukomenti kwenye akaunti ya Instagram ya Mama Dangote baada ya Mama Dangote kuposti picha ya Tiffah akiwa huko South Africa huko na kuja kuweka tu vimoji fulani vya love.
Okay. Yep. Love.
Love mara tatu. Alafu Zari the Boss Lady akaja akasema kwamba Miss World wa papa,
Na hilo ndo jina ambao wa babake wa Diamond ambao
Miss wa dunia wa Diamond. Sisi sio Miss wa dunia wetu, sisi tunaye mwingine.
Sisi tuna Miss Dunia anajulikana mwingine kabisa, lakini huyo Tiffah ni wa Diamond Platnumz kwa sababu ndo huwa anapenda akimposti anamuita hilo jina Miss World nini.
Sio Tiffah. Ni Miss Dunia wa Diamond Platnumz. Na Miss World.
Watu wajivunia kuwa na watoto bana, ndugu yangu. Wewe una hata mtoto ndugu yangu akusingiziwa wewe ndugu yangu, umri unaenda.
Nani? Nani? Mimi mtoto mwanangu mke wangu ana mimba.
Nataka upate mtoto ndugu yangu, kwa sababu wakina Harmonize wanajivunia kuwa na watoto, na siku hizi yule Zuleka anakuwa anapostiwa mara kwa mara, na yule Zuu Diamond pia unaona mtoto wake anamuita Miss World, yani fulani hivi, yani ukiwa na mtoto unajivunia fulani hivi, yani kuna kitu nakifeel moyoni. Sisi ambao tuna watoto tunakuwa tunajijua kwamba ukiwa na mtoto unajisikia sikiaje, yani amani, yani mwili unakuwa uko burudani, mtoto
Unaambia wanatugeza sasa kwa ambao hawana watoto.
na wewe ukiwemo, kwamba ukifika tu watu wametoka kwenye mishemishe zako, unafika unapokea na mwanao baba baba nini, unakabeba katoto nini fresh, kanaongea mama alinipiga, kwa ni burudani. Nitamchapa mama, kana tu, kuwa na mtoto ndugu yangu.
Sasa naona hapa baada ya Zari the Boss Lady kusema kwamba Miss World wa papa, kabla Mama Dangote kujibu, huyu hapa anaitwa Betisheba akaja akasema mrembo wetu Amina Alikiba anasema hakika huyu ni Miss World ajaye. Naona hapa huyu anaitwa nani huyu?
Lapus Bele.
Anasema kwamba Laplace Bele.
Lapus Bele.
Anasema roho ya papa. Lakini kuna Fatuma Lugogo anasema toto ya Simba. Naona hapa Mama Dangote akaja akasema hakuna
Mwingine. Kabisa hakuna mwingine kwa sababu mwingine wote ni madume. Kwa hakuna mwingine kwa sababu wengine wote ni madume. Na ambaye ni wa kike ni mmoja tu kutoka Diamond. Kwa hiyo hapa Miss World basi ni huyo mmoja, hakuna mwingine kabisa.
Mwingine anasema kwamba Zari the Boss Lady, ongeza sauti mama, dawa iwaingie, sindano iwachome mauawa.
Waumie. Hatari sana. Sisi tunabaki tu watazamaji na wasikilizaji.
Huyu mwingine anasema kwamba volume inatosha, lakini kwa sababu kwamba mama lao au African Queen, kwa sababu kwamba the only Miss Dangote, kwa sababu kwamba true, kwa sababu kwamba ukuje Tanzania, you have a family here, kila page za Tanzania na kuona tu, usipate shida sana.
Anaambiwa nani?
Wanaanza kujibizana.
Anaambiwa nani? Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba Mama Dangote umeua, wanyoshe bibi Tiffah wake.
Kwamba hakuna mwingine. Endelea kuwanyosha.
Sasa kwamba mama nipeni Tiffah na mie nilinge. Nipeni Tiffah na mie kivipi sasa?
Apewe Tiffah. Mtoto wa watu kabisa upewe.
Kwa sababu kwamba Mama Dangote final say anasema kwamba kashasema hakuna mwingine. Mimi ni nani mpaka nibishe? Kwamba final say kashasema hakuna.
Kashasema hakuna mwingine, hakuna bibi, hakuna Miss World mwingine. Labda atokee leo au kesho.
Huyu anasema kwamba ndo bibi kashasema, wewe ni nani ubishe? Uncle Shamte akaja akaweka pia malavlav ya kutosha.
Naona mwingine anasema kwamba hatimaye mjukuu wako wa Omani umemweka public. Kuna picha hapa ambayo Mama Diamond ikaweza kuiweka, lakini sidhani kama huyu akawa sahihi.
Ya hizo picha huwa sio mara moja kumposti.
Kwa sababu huyu hapa hivi wamesema ni anasema kwamba mbona huyu kila siku anamposti. Kwa sema asante, wamefanana kweli. Kwa sababu kwamba kwa hiyo umemuona leo, mbona karibia mwezi anamposti sana Insta story mara chache hapa, inamaanisha sio siri. Kwa nini asiseme au yoyote kwao? Anasema kwamba Mama Romi asimposti. Okay, yaishe. Kwa sababu kwamba huyo kumbe huyo mtoto wa Romi ndio nawajua leo, kumbe ndio namjua leo. Unaona, lakini ndio watu wana huyu ni mtoto wa Romi bwana. Wewe kwamba Bibi Taiya, Bibi Taraji, Bibi Tiffah anaitwa Mama Dangote aka Bibi Triple T.
Romy Jons. Da. Bibi Taia Raji, Bibi Tiffah.
Anasema Bibi Taiya, Bibi Taraji, Bibi Tiffah.
Hatari tipo T.
Triple T.
Okay, kwa maana yake wamechukua tu watoto wa kike wale wa kiume wakaweka pembeni. Kuna NJ, kuna Dylan, kuna Nilan. Kwa ndo hivyo, ila wamebidi wachukue wale wengine.
Mwingine anasema kwamba umependeza sana bibi. Merry Christmas grandma, we love you so much. Kwa sababu kwamba Sister T, kwa sababu kwamba kazuri nimekapenda. Kwa sababu kwamba uko umejaa, kwa sababu kwamba mkubwa, kwa sababu kwamba sina la kusema. Nasema kwamba nakupenda sana mama yangu kipenzi. Kwa sababu kwamba mashallah, kwa sababu kwamba mimi siwezi Shamte OG. Shamte ni moja kati ya mtu ambaye wanasema watu wanakula maisha kwa sababu anaishi bila, anafata sheria za bila kumkwaza mtu.
Anakula bata. Ya maanake anajua kula na matajiri. Uwezo unaishi kwa tajiri afu unakuna vimba. Kwa hiyo yeye anaendana na wakati. Lakini juzi yetu aliweza kuleta na Tugeza, alikuwa analalamika hivyo, walimwengu tumewakosea nini mama? Mbona wanatuongea sana sisi, tumewakosea nini? Kwamba nikimposti Tiffah wananiambia posti na mwanao.
Wanamjua mwanangu.
Wakasema wanajua mwanangu. Akasema ana mtoto Nairobi, si Kenya huko. Ana mtoto si wapi, si wapi kule Manzese, si Manzese, si wapi kule. Kwa maana yake ana watoto lakini wanamchukulia easy sana mzee wa watu nini. Nimekosea nini jamani walimwengu? Mbona mnapenda sana kuniongea? Nisimposti Tiffah. Kwamba posti na nini? Lakini watu wanachokiongeaga wao kwamba kuhusiana na kuposti watoto wake, huenda angekuwa anaposti Tiffah, mbona na watoto wake, au anaposti wajukuu wote, kwamba anaposti wakina NJ, wakina Dylan, wakina yani wote wapo, labda angekuwa singekuwa namuongeongea sana, lakini kwa sababu wanaokuja kumwambia posti watoto wako ni ile timu fulani, unakuta yani unakuta labda ni timu, labda timu Tanasha au timu Hamisa au timu Zari, kaposti mtoto fulani, wale wa mtoto wao hajapostiwa, wanaanza kulaumu, mbona posti watoto wako, posti na wako na wewe tukuone.
Aposti na wanaye. Okay. Wanakuwa kama wanabagua. Okay.
Lakini akienda sio akianza kwa posti wote, haya mambo yataisha. Mzee analaumu, analalamika, nimekosea nini ulimwengu? Ndio dunia ilivyo. Kubali, kataa, yani utakao hizi changamoto.
Akishamtimiza busara anajua mambo mengi.
Kwa ashakutana vitu vingi sana. Kwa lazima ni mtu mzima kwanza, vitu changamoto kama zile lazima sometimes unazipotezea.
Kweli.
Usiishi nazo moyoni, zitakutesa.
Kweli.
Kwa hiyo likija swala ukalipokea ukalipotezea, fresh, maisha mengine yanaendelea.
Kweli.
Kwa hiyo ndio maisha yalivyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.